Kwa sababu sasa hivi Mungu akishuka akasema na wewe kwa sauti, utasikia ngurumo, utasikia sauti. Nisikilize. Yohana, ukienda kwenye ule Ufunuo wa Yohana, alikuwa anasikia sauti za tarumbeta, si ndio? Lakini alikuwa na tafsiri neno linalotoka kwenye sauti ya tarumbeta. Ndio maana akaandika kitabu cha Ufunuo. Mungu anaweza akashuka akaanza kuongea na wewe usimwelewe. Hivyo inafika anaamua kutumia watumishi. Ndio maana anasema nimeweka watumishi duniani, msipowasikia hao mmepotea. Hakuna fainali nyingine, ni hapa. Hii ndio fainali hapa duniani. Hapa ndio tunacheza mpira wetu wa mwisho. Kama hutacheza mpira wako vizuri hapa duniani, oh, jiandae. Maana hakuna fainali nyingine. Ukimaliza hapo umemaliza, matendo yako yanaambatana na wewe. Hakuna tena kumjua Kristo, hakuna kuhubiriwa tena Kristo kisha kufa. Ndio maana anasema wamelala. Ukilala usikii, ukilala uongei, ukilala uoni kwa macho, ukilala ufikiri, kila kitu kinasizi. Mtumishi anaweza akasimama madhabahuni ukamwangalia kama mtu wa kawaida, akanena jambo ukaangalia kama jambo la kawaida kabisa, lakini Mungu ndio anapoongea na amemaliza kuongea.